Nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Sema Mwokozi, nimekuja.
Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo kwa damu yako.
Nimekuja Bwana Yesu, unitakase moyo kwa damu yako. Oh, Mwokozi,
Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo kwa damu
nimekuja ulipo Bwana, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Ee Mwokozi, nimekuja,
Mwokozi, nimekuja, nimekuja ulipo, unitakase moyo kwa damu
nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi, nimekuja, Bwana, nimekuja, nitakase moyo wangu kwa damu yako, kwa damu yako.
Mwokozi, nimekuja, nimekuja
Nikubali, nikubali Baba, nikubali, nikubali Baba, nitakase, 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 sema nikubali, nikubali Yahweh, nikubali na dhambi zangu, nikubali na uovu wangu, nikubali, nikubali, nikubali Bwana, nikubali Yahweh, nitakase, nitakase Yahweh, nitakase Bwana, nitakase Bwana, wewe Bwana,
Nitakase Bwana asubuhi ya leo, nisafishe Bwana, nioshe kwa damu ya thamani ya mwana wako na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni asubuhi nyingine, Mungu wetu na Baba yetu, tumeketi tena chini ya dari ya nyumba hii tukiliitia jina lako lenye nguvu na uweza na mamlaka. Bwana, sikia sauti za watoto wako asubuhi ya leo, tukikusifu na kukuabudu wewe. Na sasa Bwana, sema nasi kwa njia ya neno lako, ukimtumia mtumishi wako asubuhi ya leo. Sema na kila mmoja, gusa maisha yetu, mioyo yetu. Bwana, achilia uweza na nguvu zako. Na asubuhi ya leo tunakwenda kinyume kabisa na nguvu zote za mwovu shetani, hila na mamlaka zake, utawala wa giza, pepo wa Bwana, tunaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaachilia uweza na mamlaka yako asubuhi ya leo. Tamalaki Bwana, tamalaki katika maisha yetu, tamalaki katika kazi zetu, biashara zetu, fahamu zetu. Tumie mtumishi wako jinsi upendavyo asubuhi ya leo. Tena tuko tayari, sema na kila mmoja asubuhi ya leo. Tubariki baraka za mbinguni, Mungu wetu na Baba yetu. Haya tunaomba tukiamini katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen. Amen.
Nikubali,
Kabisa. Hao wenzetu wanaotoka shamba ndio hali ya hewa yenyewe. Kwa meno tu, alafu anasema ndio inakuwa na raha yake. Haleluya! Karibu sana mchungaji. Mchungaji karibu sana asubuhi ya leo. Karibu, karibu tafadhali. Makofi mengi kwa ajili yake. Makofi mengi mengi kwa ajili yake. Asante, karibu sana.
Asante sana Baba Fupe. Bwana Yesu asifiwe. Baba leo kaamka na furaha huyu. Piga makofi kwa ajili ya baba. Piga makofi kwa ajili ya mzee Mwaisaka. Wamefanyika baraka kwetu. Haleluya. Tunaendelea na somo letu. Baba alikuwa ananiambia kiaina kiutu uzima kwamba utusomee, maana anaposema watu wa Dar es Salaam wanamenyewa miwa nini, ilikuwa ni kuniambia kiutu uzima. Unajua wazee wenye busara hawanyooki moja kwa moja, wanajaribu kuongea kwa busara. Asante baba, nimekuelewa. Tufungue waraka wa kwanza kwa Waebrania, ile mistari yetu ambayo watumishi wa Mungu wamekuwa wakimpanchi pale. Waraka wa kwanza kwa Waebrania mlango ule wa 12, mistari yetu ni ile kuanzia 14 mpaka 10 na ngapi? 17. Leo ngoja ni wamenye machungwa, ni wakatie miwa, ni wakatie ndizi, alafu tuendelee. Waebrania mlango wa 12 mstari ule wa 14 mpaka 17. Ndio mstari ambayo tumekuwa tukiendelea nayo, na utagundua mambo ambayo nayachambua hapa yako humu ndani. Ile mstari inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wote na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau alivyouza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kurithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya asubuhi nyingine uliyotupa. Sema nasi kupitia mistari hii tukakusikie, katika jina lako Yesu Kristo tumeomba, wote tuseme amen. Hebu msalimie jirani yako kwa kuvuka kikwazo cha asubuhi. Si mnakifahamu eh? Mtu mmoja alisema watu wa Dar es Salaam wanaogopa mvua, sio magari. Yaani magari yana uwezo wa kuweka mkono namna hii kumwambia dereva cool down, nataka kuvuka. Amen. Na akiona madereva wasikii, anajifanya kirema, anaafa anaenda ili avuke. Lakini sio mvua. Mvua ikinyesha Dar es Salaam inapoteza kila kitu. Lakini jirani yako amefika ni kwa sababu anampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wako watu ambao wamemwambia Mungu, iwe jua, iwe mvua, iwe baridi, iwe joto, sitakosa nyumbani mwako. Yaani wao chochote kitakachokuwepo mbele yake hakiwezi kumzuia asikutane na Mungu wake. Makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya jirani yako ambaye amevuka kikwazo cha mvua. Wengine imewatishia, wameshindwa kufika, wakajifariji wakasema tutaangalia kwenye mtandao. Jana nilikuwa na jaribu kueleza Jambo ambalo linaweza kuondoa amani katika familia. Na unaweza ukajiuliza swali kidogo, kwa nini tumebezi sana kwa watu wawili hawa? Kwa nini tunazungumza sana juu ya baba na nani? Na mama? Kwa sababu tulisema hawa ndio mwanzo wa nini? Wa familia. Yaani baba na mama ndio wanaofanya familia iwepo. Kwa sababu baba na mama wakikosekana, hawa watoto tunawatoa wapi? Viwanda ni baba na nani? Na mama ndio waanzilishi wa hii taasisi. Ndio maana mnaona nina bezi sana kuzungumza juu ya watu wawili hawa. Na wakati mwingine tunakuwa kama tupo kwenye semina ya ndoa. Na unajua baba mchungaji, tukiandaa semina rasmi kwa ajili ya ndoa, watu hawaji. Hasa wanaume. Ndio utasikia wakanifundishe kitu gani? Wakati ana matatizo kuliko gari la mkaa, lakini hawezi kuja kufundishwa. Anajiona yeye mjuaji, anaelewa kila kitu, wakati ni shida tupu. Hasa wale wengine ambao wanatushule shule kidogo, ana ka PhD, sio ana ka masters kake, sio ana ka diploma ka kuungaunga, sio ana kana, yani anafikiri elimu dunia ndio inaweza kumsaidia kwa kila kitu. Rafiki, ukipata elimu na Kiingereza kingi, kwa hiyo wewe usipate tabu. Niliwaambia nyie, Kariakoo ni channel ya kuufikia ulimwengu, ya kuifikia dunia. Kwa hiyo ndio maana kuna vitu vingine tukiongea hapa mnajisikia tabu. I say unaadhibiwa kwa sababu ya watu wengine kule. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie anaongea na watu wengi sana, sio wewe tu, katika familia zao. Lakini kwa nini tumeanza kudiri na wababa? Kwa sababu ndio chanzo. Kwa sababu hawa ndio waliopewa hata majukumu ya kuwalea watoto katika Bwana. Kwa sababu hawa pia ndio waliopewa kuwafundisha watoto wakae katika njia ya Bwana, nao hawataiacha mpaka amen. Sasa jana tulikuwa tunazungumza juu ya uaminifu. Tumekazia sana juu ya uaminifu. Na haya hata Baba Fupi ameyafafanua sana kwenye kitabu chake. Ndio maana nikwambia usipange kukikosa. Uaminifu, jana nimesema moja ya tatizo kubwa ambalo limeondoa amani kwenye familia za watu ni kukosekana kwa nini? Kwa uaminifu. Wengi wamekuwa ni wasaliti, wengi wamekuwa wanasaliti nyumba zao, wanasaliti ndoa zao, wanawasaliti wenzao. Na mwenzake kisha gundua mwenzangu sio mwaminifu, amani inatoweka. Na leo nataka niongeze kitu kingine hapo. Ukisoma hii mistari vizuri, na mingine tutakuongeza kesho, utagundua familia nyingi amani haipo ndani kwa sababu ya kitu kingine hiki ambacho nataka nikiseme leo. Uko tayari? Uko tayari? Hakuna kitu kingine ambacho pia kinaondoa amani katika familia kama dharau. Dharau, na dharau siku zote inazaa kiburi. Ukishafika mahali kwenye familia yako ukawa na msamiati kwenye kichwa chako unaosema hata nikifanya hivi atanifanya nini? Yaani hiyo ndio dalili ya kiburi kilicho ndani yako, ndio dalili ya dharau ndani yako. Wengi wanafika mahali anasema kwani nikifanya hivi atanifanya nini? Hivi unajisikiaje ukigundua mwenzio anakudharau?
Unajisikiaje ukigundua mwenzako hakuthamini hata kidogo? Yaani kuna vitu anafanya hata hakushirikishi. Unasikia tu vilishafanyika. Wakati mwingine hata hakuambii wewe, anakuja kuambia watu wengine kabisa, wakati wewe ndio partner, wakati wewe ndio mwenzake, hakushirikishi. Yaani yuko tayari kwenda kuwashirikisha wengine, alafu wewe anakuacha uko mule ndani. Unajisikiaje? Hakuna kitu ambacho kinaumiza moyo. Ndio maana hapa Biblia inasema shina la uchungu lisije likafanyaje? Likachipuka. Wewe unajisikiaje una mwenzako alafu anakudharau, alafu yani hakujali, yani anafanya madudu, anajua kabisa hapa nimekosea, lakini anasema kwani nisipomshirikisha sijui, kwani kwa kufanya hivi atanifanya nini? Baya sana. Nilisema juzi, wako wa baba tu kwa sababu yeye ndio mwenye mtaji, yeye ndio mwenye kila kitu pale ndani, yeye ndio kila kitu, ndio source ya kila kitu. Yani anaona, anafika mahali anajisahau kwamba huyu ni mke wangu, anaenda kumweka kwenye group la msichana wa kazi, kijana wa kazi, yani na yeye anamuona mle kama mfanyakazi fulani ambaye na yeye alimuita. Hawa wengine wameitwa kufanya kazi ya kusafisha vyombo, kufanya nini, kufanya nini. Huyu naye ni mfanyakazi wa kuzaa naye. Yaani hamhesabii kama mwenzake, anamhesabia kama sehemu ya mali zake. Yaani anapohesabu na magari mawili na mke mmoja na kondoo mbili, sijui na yaani anamuona sehemu ya property. Kiasi kwamba huyu hawezi kuhoji chochote, hawezi kuuliza chochote, hawezi kupata information yoyote kuhusu familia yao. Ndio maana wako wa baba kwenye nyumba hawana muda wa kukaa kikao na mke wake kujadili maendeleo. Hawezi. Yaani anawaza tu, niongeze kiwanja, anajiongezea huko huko. Nijenge nyumba nyingine, anajiongeza huko huko. Ninunue gari, mama anashangaa tu. Sasa lana la kwetu. Hey, umenunua Anashangaa tu TV inaingia ndani. Hey, ya nani? Weka hapo. Anashangaa tu vitu vinafanyika. Yaani mama anasema, hey, eke. Anajiuliza, hivi mimi ni nani hapa hasa? Ni nani hasa? Yaani hahusishi chochote. Saa nyingine anaweza akapelekwa kwenye nyumba ndo imeisha kabisa. Anasema nisindikize huko. Tunaenda wapi? Twende. Wanafika kule anasema, hii nayo ni ya kwetu. Ha? We baba fulani, ulinuna hey, ya kwetu. Yaani ubabe, ubabe. Ubabe kweli kweli. Wako wazee ni wababe, usiwaona hapa wana kasura ka utakatifu sasa. Haleluya. Amen. Kwa wake zao wababe, wababe kweli kweli. Yaani ni libabe hujawahi kuona. Mama hakosei, yani hawezi kusema chochote. Kwa sababu hata mama akisema, sasa saa saba hii umetoka wapi? Hata amwambii, anatupia jicho tu. Peleka maji bafuni. Niko nauliza baba nani, saa saba hii kweli? Hey, hey, hey. Chakula. Yaani hana muda wa kumjibu, hana muda wa kutoa maelezo, hana muda wa, yani anaweza kapanga safari, mke wake hajui. Anashangaa tu jitu linakunja nguo linaweka kwenye begi. Ndio tena ile. We, kuna safari. Hii safari ni ya ghafla. Hey, hayakuhusu. Leta koti lile pale. Hivi wewe unaishije na mtu humo ndani? Huyu mtu anakuaje na amani? Madharau hayo ulio nayo, una madharau yani hujawahi kuona. Kama uliona hafai, ulimuoa wa nini? Huenda angepata mwanaume wa kumjali, huenda angepata mtu wa kumheshimu. Wewe ulimbeba kama, yani wakati unamtafuta ulikuwa unazima mpaka suruali. Wakati unamtafuta ulitumia viswahili vingi umpate. Kama mama ka watu kameshafika ndani, umekazalisha mtoto wa kwanza wa pili, unaanza kumuona kinyago. Heshima haipo tena. Amen. Huu ni upande wa wababa.
Lakini upande wa wamama ndio hatari. Hawa ndio shida. Dharau akishafanikiwa kidogo. Hivi wamama, mnisamee, mnashindwaje kujicontrol? Yaani wewe ulipokuwa huna kitu, ulikuwa unamheshimu mmeo, baba, ne, kakutafutia mtaji, helelele, na wewe mambo yameenda. Umeanza kuzijua hela. Tayari dharau zimeanza. Saa nyingine ndio usiombe baba huna hela, mama ndo ana hela. Utaitika abe kila siku asubuhi. Hawa wana manyanyaso wakifanikiwa hawa. Ndio unafika mahali unasema labda ndio maana Biblia ilisema wao watawaliwe. Okay, mmepigana we equality 50 kwa 50. Lakini wenzetu mnashindwa kujicontrol. Ukishafanikiwa tu ukamzidi mume wako, unaanza kutafuta wanaume wengine walio juu, ili kwa sababu wewe ulishaambiwa unatakiwa kusubmit mahali. Sasa huyu unasubmit vipi? Hali yake ndio hii, anakutegemea kila kitu, umnunulie nguo za getini na za nani, umfanyie kila kitu, sijui kwa hiyo kila kitu zote, sijui. Kwa hiyo unaanza kumdharau. Baba wa watu unatembea anasema huyu mwanaume kila kitu mimi. Anaanikwa kila mahali, anaanikwa kwa ndugu zako, anaanikwa. Yaani mpaka unakutana na wamama wenzake wanasema pole baba. Unasema nini? Hapana, mnaendeleaje? Yaani amesha kuanika kisa tu yeye kafanikiwa. Dharau. Dharau ni mbaya. Mheshimu mwenzako. Nitakupa mistari kesho ambayo inakwambia wazi kwamba usipomheshimu mwenzako kuna madhara. Ndio maana tumesema itunze amani ya familia. Kama kuna kitu muhimu ni kuheshimiana. Ione thamani ya mwenzako kuwepo pale nyumbani. Ione thamani ya mwenzako kuwa msaada wako. Ione thamani ya mwenzako kwamba Mungu alinipa huyu mtu kiumbe niishi naye, ni mtu muhimu. Sasa kwa nini uone kiburi kwa sababu ya fedha? Kama uliona fedha ni za maana, kwa nini usingeolewa nazo? Kwa nini usingezioa hela? Amen. Kuna mtu anapenda kudharauliwa hapa? Mwanadamu anapenda heshima. Kama kuna kitu ambacho kila mtu anakitaka ni heshima. Heshima. Yaani mtu akigundua unamdharau, rafiki, anakuchomoa kutoka kwenye moyo wake. Ndio maana kuna watu mmechomolewa kwenye mioyo ya watu kwa sababu ya dharau. Hata hao unaowaona wako chini yako unapaswa kuwaheshimu. Ndio maana unakuta kuna mabosi wengine anasahau kwamba naye alikuwa underground, anasahau kwamba naye alitoka chini, amepanda, wamempa kama manager, anaanza kujiona kama Mungu mtu. Yaani anataka wenzake wawe wanamlamba viatu, wawe wanafanyaje, yani yuko pale amesahau kwamba nafasi ile ni moja, alitakiwa awekwe mtu pale. Na kukuweka pale haimaanishi wewe una akili kuliko wengine wote. Wamekuweka pale ni kwa neema tu. Sasa unapoanza kuwa na dharau, unadharau mpaka wafanyakazi wako wa ndani, hao masekretari sio kina nani, yani wewe ni hang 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 hang. Rafiki, watamwambia Mungu aliyekuweka akushushe. Usiwaone watu hawa wanyonge, ni wanyonge kwenye macho yako, lakini wana nguvu kwenye macho ya Mungu wao, kwa sababu wana uwezo wa kusema na baba yao, wana uwezo wa kumwambia. Sasa wewe unawadharau, unafikiri ni watu wadogo, hawana chochote. Rafiki, nataka nikwambie, hakuna mwanadamu anayeweza kusimama peke yake isipokuwa msaada wa Mungu ndio unatuweka pale. Msaada wa Mungu unatufanya tujulikane. Ukiwa na madharau utashushwa. Muulize jirani yako, una watu walio chini yako?
Unawapa heshima? Kuna watu wanadharau, hujawahi kuona. Yaani mpaka walinzi wa nyumba yake anawadharau. Anaweza kaingia getini bila salamu. Fungua geti. Shikamoo baba. Fungua geti. Yaani anamuona kwa vile amekuja kuomba kazi kwake, kwa hiyo huyu ni choka mbaya. Kwa hiyo huyu hastahili heshima. Wengine mpaka dada wa kazi walioko pale nyumbani hawapewi salamu, hajawahi kuwasalimia. Ka binti ka watu, katoto ka watu kanapenda baba umeamkaje? Maji. Nini, viatu vyangu futa. Yaani hapokei salamu, anatoa maagizo. Yaani unajiona Mungu mtu, yaani unajiona wewe ndio wewe, madharau kibao. Haleluya. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura, mwambie acha dharau. Unabadilikaje sura hapa? Acha dharau. Yaani watu wanadharau. Dharau ni kitu kibaya. Mheshimu kila mtu. Siku moja nilifundisha hapa kwamba kuna watu wengine unamuona ni hana kitu sasa, unamuona ni mtu wa kawaida sasa, lakini kesho na kesho kutwa ndiye atakuwa msaada wako huyo. Kesho na kesho kutwa ndiye atakayefanya kazi kubwa. Wewe hujawahi kuona kuna watu wengine wazee walikuwa wanawadharau wake zao, wanawanyanyasa, lakini ulifika siku ya siku magonjwa hayakuangalia kiburi chake, yakamunyosha, akarudi kichwa kinalala kwenye mapaja ya mke wake. Mke wake huyo huyo aliyekuwa anamdharau ndiye anayemlisha uji. Huyo huyo aliyemdharau ndiye anayemuogesha. Huyo huyo anayemdharau ndiye anamvalisha nguo. Huyo huyo aliyemdharau kila kitu anabaki tu mama nani? Mama. Si ulisema huyu si kitu huyu. Mungu ameamua kuonyeshe jinsi huyu mtu alivyo wa maana. Amen. Acha dharau. Dharau ni mbaya. Na sijui kama unanielewa, hata kama haya yanakuumiza, lakini umeletwa ili unyoshwe. Umeletwa hapa ili uwekwe sawa. Na siwezi kukuonea huruma, lazima nikunyoshe ya kwamba dharau ulizonazo zimeondoa amani kwenye familia yako. Kwa nini tukufiche? Mimi sikuogopi. Nakupa live kwamba dharau zako zitakukost. Amen. Amen. Hallelujah. Uzuri Morning Glory tunakutana wote, wengine makanisa tofauti tofauti, wengine si nini. Kwa hiyo nikikwambia ukweli, hakuna mahali utakaponikomoa, hakuna. Nikimaliza hapa naondoka. Unajua wakati mwingine wachungaji mnawatishia, nani sana tutakupunguzia msaada. Nani tutakupunguzia, utakula jeuri yako. Mimi sili jeuri yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sili jeuri yako. Yaani kwa sababu yani wewe uchukie, ufanyeje, huna cha kunifanya na familia yangu na kula kwangu. Mungu amenituma nikunyoshe ili ukae sawa sawa. Niliwaambia watu mahali, ndio maana mimi nikienda kuhubiri kokote nina nauli ya kwenda na kurudi. Naifahamu injili yangu. Nafahamu injili yangu inaweza kanifanya nikose nauli, inaweza kanifanya watu wakaniacha kwenye mataa. Ninajielewa. Unajua uzuri ukielewa injili yako na wito wako, unasimama kwenye wito wako. Na ndio maana kila nakokwenda nina kanauli kangu ka kwenda na kurudi. Sema tu nikija Kariokoo nakuwa nimekuja kwa baba. Kwa hiyo yeye hata nikosee nisikosee atanirudisha tu. Haleluya. Atakachofanya tukiingia ofisini pale ni kuniambia tu hey, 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 hapa rekebisha, hapa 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 fanya. Haleluya. Sawa baba, pale hukufafanua vizuri pale, ulitaka pale siku nyingine. Sawa sawa baba. Bwana Yesu asifiwe.
Mwangalie jirani yako, mwambie hivi, wewe umtishie Mgogo kwa lipi? Muulize tu kwamba umtishie kwa lipi? Kwa ndio maana wakati mwingine Mungu anainua wahubiri ambao ni kama vile wa kujitegemea hivi, wako free. Hawachukui posho kwako, hawachukui kitu chochote kwako, ili wakikwambia ukweli. Yaani usiseme unanisema wakati nina, unanisema wakati nina, unanisema wakati nina. Sasa wewe una nini kwangu sasa? Nini? Kwa hiyo wewe pokea dozi, pokea dozi. Pokea dozi kwamba ukiwa na dharau familia yako itaishi kwa shida na tabu. Amani itatoweka. Amen. Si ndio praise? Ukiwa mwimbaji mwenye dharau, hivi kiongozi wako kweli mtaelewana? Yaani sauti yako nzuri ikujengee kiburi. Kwa hiyo akikwambia wewe leo ushiki mic, mimi kwa nashika nani? Eh? Ha. Yaani kabla ya wewe kuwepo kwenye praise ili kuwepo. Na itaendelea kuwepo. Hata ukisema mimi nimechoka naondoka, wataingia vifaa vingine fire. Kwa sababu Mungu hajawahi kutindikiwa watu. Wanafikiri mimi nikigoma wito wa mzee wangu Fupe kwamba uje kuhubiri, sina muda. Unafikiri madhabahu itakosa mtu? Inao wengi, wengine wanatroti, wanapasha. Wanasema mzee Fupe, naomba ufanye sabu, Mgogo atoke niingie mimi. Yaani wako vizuri na wao wakisimama hapa, Mgogo tupa kule. Kwa hiyo ukilinga, Mungu ana watu wengi. Haleluya. Anao watu wengi. Mungu ana majembe ya majembe yanakosa nafasi. Ndio maana mzee Fupe akitupa nafasi akatuna akatumia vizuri. Maana kukapata tena mpaka mwakani. Ukileta kiburi kwa Yesu, ukileta kiburi kwa Yesu, wengine panda milima, wengine wana, wengine panda milima, wengi. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu ana majembe mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunazungumza kuhusu familia kwa sababu nyie watu wawili hakuna mbadala. Huwezi kumwambia mke wangu ukileta kiburi kwangu mimi nina wanawake wengi. Hao hawapo, hakuna cha wanawake wengi. Wala huwezi kusema mume wangu kileta kiburi kwa mkeo nina wanaume wengi. Hauna wanaume wengi, ni huyo mmoja. Kwa hiyo kama amepinda tutamunyosha, maana huna mbadala. Huna mbadala. Ndio kitu pekee duniani hakina spare tairi. Familia haina spare tairi. Likipata pancha, piga jeki, unga, safari iendelee. Likileta shida, nyosha, safari iendelee. Maana tangu limefungwa kwenye hicho kwenye hiyo gari, ulishaambiwa alichokiunganisha Mungu nga, mwanadamu asikitenganishe nga, mpaka kinenenene nga. Kwa hiyo hakuna spare tairi. Ndio maana tunalinyosha, kwa sababu huwezi kupata mbadala. Mwangalie mwenzako, mwambie mwenzio hana spare tairi. Acha dharau. Simama. Simama. Muulize jirani yako, kwa hiyo unadharau umumu huwezi kusimama. Mshike mkono jirani yako. Muombee moyo wa unyenyekevu ndani yake.
Ombea kabisa moyo wa unyenyekevu, kemea kiburi, dharau, vitu ambavyo havifai, ili akae kwenye familia yake akiwa na amani na furaha. Hebu omba kwa dakika moja. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa ajili ya watoto wako ambao Yesu umewaleta niseme nao ya kwamba dharau ni mbaya. Hata wewe mwenyewe Mungu hupendi mwenye dharau. Unapenda wanaokuinua, unapenda wanaokuheshimu, unapenda wanaotambua uungu wako. E Yesu tubariki. E Yesu uwe pamoja nasi. E Yesu upande wetu asubuhi ya leo. Tunakuja kwako. Peke yetu hatuwezi. Peke yetu tuna madhaifu mengi. Peke yetu tuna mapungufu. Baba tusaidie. Tusaidie watoto wako. Tusaidie watoto wako. Tusaidie Bwana. Weka moyo wa unyenyekevu katika maisha yetu. Weka moyo wa unyenyekevu kwenye familia zetu. Dharau hazifai. Dharau zimetuharibia. Dharau zimeondoa uwepo katika maisha yetu. E Yesu pamoja nasi. E Yesu pamoja nasi. Saidia watoto wako hawa. Saidia mmoja mmoja wakaishi kwa amani, wakaishi kwa unyenyekevu mkubwa pamoja na familia zao. Tunatamani amani idumu na kukaa kwenye familia zetu. Yesu tusaidie. Yesu tuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Twasema, twasema, twasema. Hebu chukua sadaka yako sasa, chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako sasa. Usisahau tulishasema kesho tutakuwa na sadaka maalum kwenye mkesha wetu. Jiandae, tutakuwa na bahasha ambazo wakati unakuja utazikuta pale mlangoni. Utachukua hiyo bahasha na kuweka sadaka yako maalum. Tunaposema sadaka maalum ujue ni tofauti na sadaka tunazotoa za kawaida. Kwa hiyo fikiria kwa upana zaidi hiyo kesho. Kwa Mungu akusaidie sana. Lakini kwa wale ambao tunahudhuria semina ya jioni leo, tutakuwa na sadaka maalum kwa ajili ya semina yetu, ili Mungu aweze kutuwezesha tuwe na sadaka ambazo za kutosha kuwezesha semina mbalimbali ambazo ziko mbele yetu. Tunaamini Mungu atakugusa kwa ajili ya jioni. Jiandae kwa sadaka hiyo maalum. Tunaposema sadaka maalum, maana yake jichukulie wewe ndio mfadhili wa kufadhili semina ambazo tunaendelea nazo. Kwa hiyo jiandae, kesho kwenye mkesha tuna sadaka maalum na leo jioni tuna sadaka maalum. Mungu aendelee kukubariki. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa ajili ya sadaka za watoto wako ambazo wamezileta katika madhabahu yako. Sante kwa ajili ya moyo waliokuheshimu wewe, wametambua wewe ni Mungu wao, ndio maana hawakuja mikono mitupu. Mungu wangu ishie milele, kawabariki, bariki sadaka zao, kazipokee zikawe mwanzo wa baraka kwenye biashara zao, kwenye ofisi zao, kwenye kazi zao za mikono, zikafanyike baraka. Baba, kazitakabari sadaka hizi, kazipe kibali katika jina lako Yesu, ili Mungu zikafanyike uponyaji katika familia zao. Sante kwa Mungu umesikia na unaenda kuzipokea katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba wote tuseme amen. Amen. Nimalize tangazo moja kabla sijakabidhi maiki kwa baba kwamba masomo yote haya tunayoyafundisha zinaandaliwa DVD. Kwa hiyo jipange kuzichukua, tunaamini zitatoka usiku, kesho zitakuwa ziko tayari au zitakuwa bado? Zitakuwa bado? Zitakuwa tayari. Kwa hiyo jipange kesho, kwenye mkesha tutakuwa na hizo DVD za masomo yote haya. Penda kuwa na library ya neno la Mungu nyumbani. Amen. Usijaze yale nani yale ya Kichina hii ha. Hao watoto mnawapa hizo wajifunze karate, watakuja kukutoa meno. Wafanye practical ya kile wanachokiona kwenye nani. Hebu weka maneno ya Mungu yawe kwa wingi ndani yenu. Amen. Wageni wakija wawekee DVD, wasikie mafundisho kama haya yawasaidie, utakuwa umefanya jambo la maana. Wakati mwingine nunua, sio wote walio na uwezo wa kufika hapa, sio wote walio na uwezo wa kuingia kwenye mitandao. Wanunulie watu, wapelekee, waambie zawadi hii, angalia Morning Glory yetu, hata utaponya familia yake. Amen. Lakini pia tuna DVD zingine tumeziandaa Tumekusanya mahubiri ya aina 4, tumeweka kwenye DVD moja. Yaani unaiangalia DVD moja masaa 4. Ziko pale nje, chukua moja itakusaidia. Tumekusanya mahubiri yale yenyewe yale, vipande vyenyewe, mawe tumeyaweka mle 4 yako kwenye DVD moja. Shilingi 5,000, chukua, lakini jiandae kesho kuchukua DVD ambazo zitakuwepo. Mungu awabariki. Tupokee baraka kutoka kwa Baba.
Asante. Unyoshe mkono wako juu, pokee baraka asubuhi ya leo. Pokeeni baraka za Mungu ni nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinue uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tuenende kwa amani na tumtumikie Mungu kwa furaha. Karibu kwa sadaka yako, sadaka nzuri, karibu. Na kesho kama tulivyosema asubuhi kutakuwa na bahasha utaikuta mlangoni kwa ajili ya sadaka maalum. Na karibuni sana. Na jioni wale ambao wanakuja, tulitangaza jana kutakuwa na sadaka maalum. Tunawakaribisha. Uwe na siku njema, siku ya baraka. Mungu akutangulie katika kazi